Bila shaka kichwa cha habari kitakuwa kimekushtua sana. Nawezekana ulishanipinga kabla hata hujafungua video hii, na wala sikulaumu. Hii ni kwa sababu watu wengi tunafahamu rangi ya pinki ni ya wanawake na rangi ya bluu ni ya kiume. Hata katika mazingira yetu ya kawaida, mavazi ya pinki huonekana ni ya kike na mavazi ya bluu ni ya wanaume. Mpaka watoto wetu wanatofautishwa kwa rangi hizo. Mtu akijifungua mtoto wa kiume atapelekewa zawadi au hata mabebisho ya rangi ya bluu, lakini akijifungua wa kike atapelekewa vitu vya rangi ya pinki. Sasa swali la kujiuliza, ilikuwaje wanawake wakatumia rangi ya pinki na wanaume wakapewa rangi ya bluu? Na kwa nini nimekueleza kuwa rangi ya pinki ilikuwa ni ya wanaume na rangi ya bluu ilikuwa ni ya wanawake? Haya yote niliyokueleza ni ya kweli, na katika video hii nitakuchukua moja kwa moja kwenye historia kukueleza rangi hizi zilianza lini kutumika na nani aliyezigawa baina ya jinsia hizi mbili. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujafika kufahamu kwa nini rangi hizi ziligawanywa baina ya jinsia hizi mbili, yani pinki kuwa ya wanawake na bluu kuwa ya wanaume, wacha ni kujibu jambo ambalo yawezekana limekutatiza sana kutoka kwenye kichwa cha habari. Historia inaonyesha kwamba rangi ya pinki ilikuwa ni ya wanaume kabla ya kuanza kutambulika kama rangi ya kike. Rangi ya pinki ilikuwa inahusianishwa sana na rangi nyekundu ambayo ni rangi ya vita na rangi ambayo inaonyesha ujasiri, wakati rangi ya bluu ilihusianishwa sana na anga pamoja na uzuri wa anga. Hivyo ukichukua kwa maana hizo, rangi ya pinki ilionekana ni rangi strong, hivyo ni rangi ambayo itafaa wanaume, na rangi ya bluu inayohusisha mawingu ambayo ni uzuri fulani ilihusianishwa na wanawake, na kwa miaka mingi ilikuwa hivyo. Sasa katika video hii nimekueleza nitakuchukua katika historia ambayo itakueleza kwa kina ni lini hasa rangi hizi zilibadilika na pinki kuanza kuwa ya kike na bluu kuanza kuwa ya kiume. Kabla ya rangi hizi kuanza kutofautisha jinsia za watoto, watoto wa kipindi hicho walikuwa wakivaa rangi nyeupe, si watoto wa kiume wala watoto wa kike, na walikuwa wakivaa rangi hizi nyeupe kwa sababu ilikuwa ni rahisi kuona kama nguo ina uchafu au ina jambo lolote ambalo si zuri kulikuta kwa mtoto. Hivyo nguo nyeupe zilikuwa zikitumika sana katika miaka 1800 kurudi nyuma. Ukiangalia picha za wakati huo, watoto wengi walikuwa wakivaa nguo nyeupe au nguo ambazo zina rangi angavu. Na jambo la kufurahisha ni kwamba unaweza usijue mtoto yupi alikuwa ni wa kiume na yupi ni wa kike, kwa sababu wote walikuwa wakivaa nguo kama magauni. Sababu ya kuwavalisha magauni ilikuwa ni kwamba watoto waliweza kusaidiwa kwa urahisi kujifunza namna ya kutumia choo, lakini pia hata walipojisaidia ilikuwa rahisi kuweza kuwabadilisha nguo. Hivyo watoto wa jinsia zote mbili wakawa wakivalishwa magauni. Lakini pia ilikuwa ni rahisi kubadilishana nguo baina ya watoto wa kike na wa kiume. Na utaratibu huo uliendelea mpaka mtoto alipofikisha umri wa miaka 6, ndipo aliruhusiwa kuanza kuvaa suruali kwa wa kiume na kuendelea kuvaa magauni kwa wa kike, lakini pia kuvaa nguo za rangi mbalimbali. Watu wazima uvaaji wa rangi hizi haikumaanisha wamechagua, bali nguo za rangi rangi kama vile pink zilikuwa ni nguo ghali sana na zilivaliwa hasa na watu matajiri. Mabadiliko ya matumizi ya rangi na maana zake yalianza kuchukuliwa kwa uzito katika miaka 1900. Hapa tulianza kuona mapinduzi katika masuala ya utangazaji wa biashara, yaani makampuni ya matangazo ya biashara yalianza kufanya tafiti kuhusu mbinu mbalimbali ambazo zitawafanya wateja waweze kununua au watu waweze kushawishika na kuchukua hatua inayotangazwa kwenye tangazo hilo. Si serikali wala si makampuni binafsi yalianza kutumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia kuweza kuwa manipulate, yaani kuwashawishi kwa namna fulani ya kijanja watu kuchukua hatua. Ilipofika kipindi cha vita ya kwanza ya dunia, kulikuwa na matangazo mengi sana yaliyocheza na saikolojia za watu kuweza kuwafanya wayachukie mataifa mengine adui au hata kujiunga na majeshi. Sasa katika wakati huo alitokea mtaalamu mmoja aliyeitwa Faber Birren, ambaye yeye alipata kufahamu kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya hisia za mwanadamu pamoja na rangi zilizomzunguka. Hivyo yeye akaelekeza utafiti wake na kusema kwamba endapo makampuni ya biashara na ya matangazo yataweza kuzitumia rangi hizi kwa kufahamu hisia zilizo nyuma yake, wanaweza kuwashawishi wateja wao kununua bidhaa zaidi na kuweza kutengeneza mauzo mengi. Hili likafanyiwa majaribio na likaleta matokeo chanya sana. Ndiyo maana mpaka leo makampuni makubwa ya chakula Unaona yanatumia rangi nyekundu na makampuni mengi ya teknolojia yanatumia rangi za bluu. Si kuhusu rangi hizi mbili tu, mpaka hivi leo rangi zinachukuliwa kwa uzito sana na makampuni katika kuelezea brandi zao na hisia wanayotaka kuipeleka kwa watumiaji. Sasa kutokana na uhusiano wa rangi na saikolojia na hisia za binadamu, wataalamu mbalimbali wakaanza kufanya utafiti, na hapa ndipo wakaja na nadharia kwamba rangi ya pinki inahusisha hisia ya innocence, yani kutokuwa na hatia, pamoja na beauty, yani uzuri. Na ukiziangalia hisia na sifa hizi zinaendana zaidi na wanawake. Lakini pia wakasema kwamba rangi ya blue inahusiana na stability pamoja na professionalism, yani masuala fulani ya kazi pamoja na uwezo fulani. Mambo haya ukiangalia yanaendana sana na wanaume walivyokuwa wakichukuliwa wakati huo, kwani wanawake walikuwa wakichukuliwa kama watu innocent pamoja na watu wanaobezi sana katika masuala ya ulaini na urembo, lakini wanaume walikuwa ni watu wa kazi. Rangi hizi zilianza kuhusianishwa mpaka kwenye nguo. Makampuni mengi ya biashara hasa ya nguo yakaanza kuzitofautisha nguo hizi, nguo za kike zikionekana kuwa na rangi ya pinki zaidi na nguo za kiume zikionekana kuwa na rangi ya bluu zaidi. Baada ya vita ya pili ya dunia, rangi hizi mbili zikapata umaarufu sana. Watu walipamba mpaka vyumba vya watoto kwa rangi hizi. Watoto wa kiume vyumba vyao vilikuwa na rangi ya bluu na watoto wa kike vyumba vyao vilipambwa kwa rangi ya pinki. Ili uweze kufahamu rangi hizi zilivyotumika, nitakupa mfano hata wa huko Ujerumani wakati wa serikali ya Adolf Hitler chini ya majeshi ya Kinazi. Katika makempo ambayo Wayahudi waliwekwa, walikuwa wakivalishwa nguo ambazo zilikuwa na triangle, yaani pembe tatu fulani ya rangi tofauti tofauti. Kulikuwa na rangi mbalimbali ambazo zilielezea mtu huyo anawekwa katika kundi gani katika makempo hayo. Na katika rangi hizo kulikuwa na rangi ya pinki. Sasa jiulize, rangi ya pinki ilivaliwa na watu gani? Pembe tatu za rangi ya pinki ziliwekwa kwenye nguo za wanaume ambao waliaminika kuwa ni mashoga au wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja au waliowahi kunyanyaswa kingono. Na baada ya watafiti kutaka kujua kwa nini wanaume hawa mashoga walipewa rangi ya pinki, ikaja kugundulika kwamba iliaminika kuwa rangi ya pinki ni rangi ya udhaifu kwa sababu tu inahusianishwa na wanawake. Mawazo hayo negative kuhusu rangi ya pinki yaliendelea mpaka pale mke wa rais wa Marekani JF Kennedy aliyeitwa Jacqueline Kennedy alipoanza kuibadilisha kabisa rangi ya pinki. Mwanamke huyu anapewa heshima sana kwa kuifanya rangi ya pinki kuwa ya kike na rangi inayoelezea wanawake katika namna chanya, kwani Jacqueline Kennedy yeye alianza kuvaa nguo za pinki katika namna classic na kuonyesha kwamba wanawake wa kisasa wanaweza wakaivaa rangi hiyo kuonyesha ubora wao. Mwanamke huyu hakuishia katika mavazi tu, alifikia hatua mpaka ya kupamba vyumba, yaani kupaka rangi za kuta za White House katika rangi ya pinki, na akawa akiipamba White House kwa maua ya pinki. Tangu hapo rangi ya pinki ikaanza kuonekana ni rangi ya hadhi na wanawake wengi wakaanza kuivaa. Haikuchukua muda, rangi hii ikaanza kupewa promo mpaka kwenye matelevisheni. Watu maarufu wakawa wakivaa sana rangi ya pinki, jambo lililofanya rangi hiyo kujenga mzizi wake kama rangi inayopendwa na wanawake. Tangu hapo rangi hii imekuwa ni rangi kubwa kwa wanawake kuliko kwa wanaume, japokuwa kuna mavazi ya wanaume ya rangi ya pinki, lakini bila shaka rangi hii inaonekana ni ya wanawake. Na imani mpaka hapo umefahamu kuhusu rangi hii ya pinki, na bila shaka unakubaliana na maelezo yangu. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, wewe kama mwanaume una nguo yoyote ya pinki? Kwa wanawake sitauliza kwa sababu wao wanaweza kuvaa nguo ya bluu na hakuna atakayeshangaa. Huu ndio mwisho wa video yetu, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.